You all, karibuni sana ndani ya Daily Updates upate entertainment news na mengine mengi ambayo yatakuwa yameweza kutokea kila siku hapa ndani ya Faith Riziki Official. Mimi naitwa Riziki na kama wewe ni mgeni karibu, kama bado hujasubscribe, subscribe. Kama unarudi tena, thank you for the support. Asanteni sana kwa support. Now, mwanamuziki Nyota Ndogo hana furaha siku hii ya leo. Hii ni baada ya baadhi ya marafiki wake ambao kwa namna moja au nyingine wameonyesha unafiki. Nyota licha ya kuwa mwanamuziki successful sana hapa nchini, lakini pia ni mpishi na mgahawa wake kule Voi County 006 Taita Taveta. Na kupitia mtandao wake wa Facebook, Nyota ameposti video ambayo ameelezea jinsi baadhi ya watu, mashabiki ama watu wanaomjua wanavyokuja hotelini kwake kuitisha chakula na kisha kuondoka bila kulipa in the name of support, ambayo haipendezi kwa kweli. Unajua, unapoenda katika biashara ya mtu na ni mtu maarufu, haimaanishi kwamba kwa sababu ni maarufu ama kwa sababu anajulikana basi hahitaji ile hela ambayo anaifanyia kazi. Ana wafanyikazi wa kulipa, ana mambo anafanya, upanuzi wa biashara yake, lakini pia hata sehemu ile ambayo biashara yake iko pia inahitaji pia kulipiwa kodi na vitu vingine vingi. Hivyo ni vitu ambavyo Nyota amekuwa akiviongelea katika video ile, na nitakuachia video hiyo ya Nyota ambayo amezungumza mengi hapo. Kwa hivyo utakuwa unaweza kuitazama video hiyo, alafu utakuwa unaweza kutupia maoni yako.
So naomba msinichukulie vibaya kwa kile kitu ambacho nitakwenda kukisema, na kisema kwa sababu nakiona ni kama kinazidi. Tuko na marafiki, tuko na mashabiki, lakini kunao marafiki ambao mimi wananikwaza sana. Unapata marafiki wangu wengine wanatoka Mombasa, wengine wanatoka Nairobi, alafu unapata kuna wale watu ambao wanakwambia, "Nyota, tunatafuta hoteli yako hatujui iko wapi." Unawaelekeza, ni marafiki, wanakuja kama watano ama sita, wanakuja kwenye hoteli, wanaagiza pilau, wanaagiza nyama, wanaagiza kuku, wanaagiza kila kitu na wanaletewa. Wakishamaliza kula wanakisifu kile chakula, alafu wanaingia kwenye gari, alafu wanaenda zao. "Nyota asante, Nyota asante." Mnakuja mnakula chakula cha karibu 4,000, alafu mnatoka mnaenda zenu. Mimi nina watu nataka niwalipe, nina rent pale nafaa nilipe. Kama nyinyi ni marafiki, hamtakuja kula bure, bali mtasema mnakuja mumsupport Nyota. Nataka hii tabia ikome kwa wale ambao wenye hiyo tabia na wale ambao pia wanafikiria kufanya hivyo. Hamnisupport, mnaniangusha, na huo si urafiki, ni unafiki. Asanteni sana kwa wale ambao wanasapoti biashara yangu, asanteni sana na appreciate sana. Kwanza vile niko mbali, napata comment kutoka kwa Facebook kwamba mashabiki wananiambia bado tunaenda, bado tunakula, chakula ni kitamu, tutaendelea kukusupport. Nashukuru sana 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 kwa wale wenzangu ambao wanatoka Nairobi, wanatoka Mombasa, wanakuja wananisupport na wanalipa. Hivyo ndivyo kuendelezana, yani unajua tunaendelezana kwa kusapotiana. Ndio maana nasema hata mimi niko hapa kwa chochote kile ambacho mtu anataka ni msupport, hata iwe ni customer, kuna kitu kimetokea unataka niingize mkono wangu mahali, nitasema ah, huyu anakujaga anakula pale kwenye hoteli yangu, mimi nitamsupport. Lakini ukweli ni kwamba tusiangushane alafu tukatafuta kuitana wabaya ama tukasema oh, Nyota ana roho mbaya. Ukweli ni kwamba nawahitaji, tunahitajiana, so tusapotiane, tusiangushane kwa kweli, okay?
Does it mean that kwa sababu mimi ni mtu maarufu ama kwa sababu mtu ni maarufu basi hatuwezi kusapotiana? Ukikuja katika biashara yangu, kwa mfano ya Nyota ni ya chakula, unapaswa kula na ulipe, si kula na kuondoka na kusema asante, chakula chako kitamu, unajua mapishi. Unajua tusifiani kwa vitu vya namna hiyo, haipendezi. Na ndivyo Nyota ameweza kujitokeza ili kwamba kusema kwamba nina watu jamani ambao wananitegemea mimi kupitia biashara hiyo. Kama wewe umekula takriban 4,000 na hujalipa, unatazamia kesho nitoe wapi pesa ya hela ya chakula ama hela ya matumizi ya wafanyikazi wangu, kusafishia eneo ambalo nakuja ule ama kununua zile ingredients ambazo zinatumika katika mapishi yao, ndio maana yawe matamu. Utakuwa unaweza kutupia comment ya kwako hapo chini, lakini naona pia ni jambo la busara kujitokeza katika namna ile Nyota ambayo ameweza kujitokeza kuweza kuzungumza, kuweza kusema kwamba si vizuri tusapotiane, lakini katika biashara bwana we tunaweka heshima kidogo, lakini pia unasupport hata kama ni kwa kukula na kulipa, ndio protocol namba. Until next time, mimi naitwa Riziki. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili upate uhondo huu na mwingine mwingi ambao utakuwa unaweza kutokea kila baada ya siku hapa nchini, nje na kila mahali. Until next time, bye bye.